Na mwanamume mmoja katika kijiji cha Tabaita huko Bureti, kaunti ya Kericho amejitoa uhai kwa kujinyonga. Inasemekana kuwa jamaa huyo alirejea nyumbani jana jioni na kupata chakula chake kama kawaida na wala hakuonyesha dalili zozote kuwa mambo hayakuwa sawa. Mwili wake ulipatikana ukining'inia mtini karibu na nyumbani kwake.
Kwa majina naitwa Josephine Sigei. Wesley Mutai ni shemeji yangu na Ivin Mutai ni bibi yake. Amesema hakuongea kitu jana, alikuwa analala nyumba kubwa na huyu bibi yake alikuwa analala jikoni, ako na mtoto mdogo.
Wesley ni ndugu yangu. Kijana ambaye ndiye alikimbia akaniambia iko mwenye ameangwa miti. Sasa sikuwa natarajia ni ndugu yangu. Wakati nimefika pale nikaangalia, nikaona ni Wesley. Sasa wenye walikuwa wananifuata kutoka nyuma akaniambia ni nani, mimi nikaanza nikanyamaza. Wote sasa kaanza kukimbia. Nduru naye kaanza hivyo.
Asubuhi ya leo nimeitwa na village manager na watu yake na watu wa nyumba kumi, nikaambiwa kuna nduru inapigwa hapa. Tukafuatilia tukajua ni Wesley amejinyonga. Wesley ni mtu tulimjua, ni mtu kijana barubaru, kijana alikuwa na kwake, ni kijana alikuwa anaendelea vizuri, ako na maendeleo safi, hatujui ni kitu gani kimemsababisha ajinyonge. So nimefika kwa site nikapata ni Wesley. Wesley si mtu mbaya, si mtu kisirani, si mtu hatujui sasa ni shida gani imetupata hapa. So mpaka wa saa hii tunaomba tu wahisani wale wako na wale wanaweza kuwa najua Wesley alikuwa na shida gani, watu wapate kutuongelesha, ndio maybe tujue shida gani ndio alisababisha hii kifo.